Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Kanda ya Kusini Aden Mayala akizungumza na vyombo vya habari Novemba 1, 2024 amesema kwamba kanuni inasema mgombea mara tu anapomkabidhi fomu msimamizi wa uchaguzi lazima apewe nakala yake moja, na huo ndio utaratibu kuanzia kwenye katiba mpaka kanuni zenyewe za uchaguzi zinasema hivyo. Lakini la kusikitisha, nakala wagombea wetu wengi hawajapewa, na hii inataka kuashiria kwamba kuna jambo linataka kwenda kutokea hapo mbele sio zuri, kwa sababu mimi mgombea najitetea vipi hata kama nataka kwenda mahakamani kushtaki na kushtaki kwa nakala ipi ambayo niko nayo? Mnasema uchaguzi uwe huru na haki, sisi tunaona hapa hakuna uhuru wala haki kama nakala hazitolewi. Mimi kama mwenyekiti kanda ya Kusini na waagiza hakuna kuondoka mtu yoyote kwenye kituo, mnabaki kwenye kituo mpaka mtendaji atakaporudi. Na jambo la kufanya, kusanyeni watu kwenye kituo, msikae peke yenu, muhakikishe mmepata haki yenu ya msingi na haki ya kikatiba. Kama mmeamua kufanya uchaguzi, tufanye uchaguzi wa huru na haki, na kama uhuru haupatikani basi waachieni Chama cha Mapinduzi peke yao waendeshe huu uchaguzi, kuliko kukubaliana tunaingia kwenye uchaguzi wa vyama vyote, lakini mwisho wa siku hakuna baadhi ya vyama tunanyonywa, tunashikwa shingoni, tusiendelee na mchakato wa uchaguzi. Hili jambo hatukubaliani nalo na tunalipinga kwa nguvu zote. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kusini mara baada ya kuona kwamba kumekuwa na matukio ambayo yamekuwa yakitokea hivi karibuni kuhusiana na wagombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutokupewa nakala wakati wakiwa wameenda kwenye ofisi ya mtendaji kwa ajili ya kuweza kurudisha fomu ya kuweza kuchukua ama kugombea uwenyekiti wa eneo hilo. Ezekiel Mtewele, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.